Na kwa hivyo nyinyi wabunge saa hizi mko harakati ya kuchagua IEBC mpya. Selection panel imepublish long list. Wale wata shortlist na kuleta, nyinyi wabunge ndio mtapitisha. Na waomba tafadhali mtafute Wakenya wenye msimamo, wanaotii sheria, wanaoheshimu katiba, wasilete shida kwa nchi yetu. That is what we plead of you. Na wananchi wanamtegemea nyinyi wabunge, lakini Wakenya tuko pamoja. So tunaunga mkono rais wetu kikamilifu, alete watu pamoja. Wale ambao wanatembea njia yao, mtakutana kwa kura. And hii nchi yetu we play high voltage politics. Ikifika siku ya kura, tunapiga kura, kiongozi anajitokeza. So nawaomba muendelee kumuunga mkono rais wetu. Hata leo nilitakana kuwa naye hapa Annex, lakini nikamwambia kuna kijana Kimaiyo amenialika kwake. And as seniors we should not demoralize these young people. Ningemwambia sikuji, sijui kama angekuja hapa aseme nini, kwa sababu alikuwa ametangaza Papa wa Roma anakuja. Sasa mnaona anakuja peke yake, mtaanza kumshuku kwamba yeye hana heshima kule bungeni. Na nawashukuru nyinyi nyote kwa kujinyima mkuje tusimame hapa.